Leo nataka nikwambie kwamba mawazo ya wanadamu yamejengeka hivi kwamba wanahisi kwamba kila kitu unachokihitaji unahitaji ukipate haraka na kwa kasi. Ndio maana uko tayari kupuuza vitu, kufata mchakato, kupita njia fulani, kutengeneza mazingira fulani ili uje upate matokeo fulani. Sasa unapoona unahitaji kitu hakipatikani kwa haraka, basi uko tayari kukata tamaa. Lakini leo nataka nikwambie, kwani mbegu ukiipanda huwa inachipua siku hiyo hiyo? Hapana. Na mbegu ni kitu gani? Kitu ambacho kinakuja kuleta matunda mengi. Na wewe mwenyewe ili uweze kutoboa, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa mtu mkuu, ili uweze kubadili historia ya maisha yako, kubali kuchakata maisha yako kwenda hatua kwa hatua. Kuna vitu kwenye maisha bila kufata hatua hauwezi ukapata matokeo. Na ukifuatilia watu wanaotaka rich quick schemes, labda kubeti, hawajawahi kuwa mabilionea, hawajawahi kuwa matajiri wakubwa, hawajawahi kutengeneza misingi na mifereji ya maisha yao ya kiuchumi. Leo utabeti utapata hela, lakini je, kesho ukibeti usipate hela utafanya nini? Kwa unapotengeneza msingi, ukianza kidogo kidogo, ukawa na uhakika wa kile unachokifanya bila mashaka, bila hofu, bila wasiwasi, na kupa uhakika, huo ndo mwanzo mkubwa wa kuja kujenga historia na kuacha alama ya kudumu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nataka leo kubali kuanza kidogo kidogo, lakini nenda taratibu, lakini jenga msingi na kuwa unaona mbali na kufanikiwa sana hapa duniani. Nataka leo anza, usiogope. Asante sana. Be a shining star. Thank you.